El Nino iko bahari ya Pasifiki, lakini madhara yake yanajitokeza katika baadhi ya maeneo dunia nzima. Sio kila eneo, baadhi ya maeneo inaweza ikawa eneo moja, eneo lingine lisipate madhara yoyote. Mengine ndio kama nilivyoelezea yanakuwa na joto kali kama tunavyoshuhudia katika maeneo ya nchi za Ulaya sasa hivi. Lakini maeneo mengine huku kwetu yenyewe hayajaathirika sana kama nchini kwetu Tanzania. Kwa kipindi hichi cha miezi ya Juni, Julai, Agosti, El Nino haina mchango mkubwa wa kuleta madhara au athari kubwa katika maeneo ya nchi yetu. Kwa sababu katika kipindi hiki sisi huku ni kipindi cha kipupwe na kipindi cha baridi. Maeneo mengi ya nchi sasa hivi msimu wa Juni, Julai, Agosti tunasema ni msimu wa kipupwe, upepo mkali pamoja na baridi. Hivyo mchango wa El Nino ambapo kwa kawaida El Nino inapokuwepo sisi huku kwetu inapelekea uwepo wa mvua kubwa zinazoweza kuleta hata madhara na mafuriko, lakini ikiwa ni msimu wa mvua. Msimu huu sio wa mvua kwetu, hatutarajii El Nino iwe na mchango mkubwa wa kusababisha mvua au madhara makubwa katika maeneo ya nchi yetu katika msimu huu wa kipupwe na baridi kali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.